Wakati Mbosso anaachia hii EP yake ambayo inajulikana kama Room Number 3, kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na mafanikio ya EP hii, kama Mbosso atapenya kufanya kama ilivyokuwa mwanzoni wakati yupo chini ya lebo ya WCB ama atakuwa pana changamoto. Lakini sasa majibu yakawa hapa bana, naambia kwamba Room Number 3 imepokelewa kwa kishindo kikubwa sana kwenye majukwaa ya kidijitali. Yaani Mbosso sasa hivi ameingia hatua nyingine ya muziki wake chini ya lebo yake mpya ambayo inajulikana kama Khan Music. Sasa namba kwenye majukwaa ya kidijitali zinasomekaje? Kwa kipindi cha siku tatu tu tangu kuachia kwa EP hiyo, sasa unaambiwa kwamba YouTube ina takriban milioni 3.5 kiujumla, cumulatively inazungumzia ya hizi nyimbo zote toka ameziachia. Of course nyimbo ya Pewa ndio nyimbo ambayo imeonekana, Power samahani, ndio imeonekana kuwa ngoma ambayo imependwa zaidi. Sasa hivi Power pekee ina zaidi ya watazamaji zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia ukienda pande za Audiomack unaambiwa kwamba cumulatively Mbosso na zaidi ya wasikilizaji milioni 1.7, au ambao wamesikiliza tu EP yake kupitia Audiomack. Lakini pia Boomplay kule Tanzania bana ana wasikilizaji zaidi ya milioni 1.4. Sasa na upande wa Spotify sasa stream zake ziko zaidi ya 188,000, yani zaidi ya 188,000. Sijui unanielewa vizuri. Sasa YouTube bana, Audiomack, Boomplay na Spotify, Mbosso ametokea kukubalika, yani amefanya kitu kizuri, yani mashabiki wameminika angaizo sana kwa ajili ya kuweza kumsupport. Lakini pia kama ulikuwa hujui, tukija hapa Kenya bana, naambia kwamba EP ya Room Number 3 ndio inaongoza katika album ambazo zinasikilizwa, yani ni number 1 album hapa nchini Kenya. Yani katika album ambazo zimeachika hivi juzi kati, naambia kwamba album ama EP ya Room Number 3 inaongoza hapa Kenya. Lakini pia Apple Music Mbosso bana amedominate kinoma noma. Nikiangalia kwenye chart za Tanzania unaambia kwamba Room Number 3 ni nambari 1 katika album ambazo zinasikilizwa sana. Lakini pia katika watu ambao wapo kwenye list ni pamoja na Harmonize yupo, Jux yupo, Darasa na Mario pia yupo, na tunayo album pia ya Addiction kutoka kwa Jay Melody na yenyewe pia ipo huko. Lakini sasa katika watu ambao wamefanikiwa kusikiliza bana Room Number 3 ni wengi wengi sana. Hii ina ishara tosha kwamba Mbosso bana amefanikiwa kuchukua nafasi yake, kiti chake yeye kama yeye, kuweza kupeperusha bendera kupitia kazi zake za muziki ambazo anazifanya sasa hivi. Hii ina ishara tosha kwamba hayuko sehemu mbaya, yupo kwenye mikono salama. Kwa ujumla kabisa Room Number 3 imesikilizwa na takriban mara milioni 7 ndani ya siku tatu peke yake kwenye majukwaa manne tu, jambo ambalo linadhibitisha ukubwa wa mapokezi ya albamu hii na namna ambavyo mashabiki walikuwa wamemisa na Mbosso. Wasikilizaji wa jukwaa gani wanamuunga mkono zaidi? Kwa sasa unaambia kwamba YouTube ndio inaongoza kwa streams nyingi zaidi, ikifuatwa karibu kabisa na Audiomack na Boomplay ya Tanzania na Kenya pia. Hii inaonyesha kuwa Mbosso anaungwa mkono sana na mashabiki wa Afrika Mashariki, hususan Tanzania, Kenya pia. Unajua kama ni album namba 1 kwenye Apple Music, ndio Room Number 3 kwa sasa ndio EP namba 1 nchini Tanzania kupitia Apple Music Albums Chart. Huu ni ushahidi kuwa Mbosso hakurudi tu, amerudi, lakini amerudi kwa kishindo. Amewapindua mpaka manguli sasa hivi. Utakubaliana kabisa kwamba chati zimepinduliwa, meza imepinduliwa sasa hivi ni Room Number 3 inasikika kila kona. Diamond pia amefanikiwa kuachia ngoma mbili juzi, moja ambayo alimshirikisha BN, lakini ngoma hizo zipo pia zinafanya vizuri, lakini hazitambi mbele ya EP ya Room Number 3 ya Mbosso. Ukubwa wa Mbosso umedhihirika kupitia EP hii hapa. Inabidi tumpe hongera Mbosso. Usipate picha chini ya wiki moja toka muda huu hapa, album itakuwa imesikilizwa na watu wangapi na itakuwa imefikisha streams ngapi kwenye majukwaa tofauti tofauti Tanzania, Kenya na tuseme tu East Africa kiujumla. Anyway, that is it for now, bana, stick around.